Nataka niwaambie ukweli wa Tanzania, turudi kwenye hoja, kwenye hoja ninayoizungumza. Mimi simzungumzi mtu, nazungumza jamii, taifa. Sasa ukibaki Mwaipopo kusoma, Mwaipopo sawa, ndio sikusoma, ndio sina haki ya kusema. Aya, tuseme nimesoma, haya degree yangu ndio inakusaidia nini wewe? Nimesoma alafu niko niwe mwizi, inakusaidia degree yangu? Haya, sikusoma, wewe ndio inakusaidia nini? Jibu hoja, jibu hoja. Sasa mmesema mimi nazuia maandamano. Mimi sikuzuia maandamano mabwana. Mimi sikuzuia maandamano, siwezi kuzuia maandamano. Narudia tena na dunia ijue, nimesema makundi ya uhalifu yaliyoandaliwa kufanya vurugu, kuchoma mali zetu, nyumba zetu, vituo vya mabasi, mabasi yetu ambayo ni kodi yetu, hilo hatutakubali. Kuna vijana ambao tayari tuko wako standby, watailinda nchi, polisi watalinda, na ndio maana kuna sehemu zingine kuna sungusungu. Kwani watu sungusungu waliopo polisi hamna? Kuna polisi jamii, kuna sungusungu, kuna ulinzi shirikishi. Watu wanajilinda, wanamkamata mhalifu, wanamuita polisi. Na sisi tumejipanga vizuri, na tunarudia tena na kusema tena, vijana msiguse. Jana kuna watu walikuja hapo ofisini mabwana, labda nikuelezeni waandishi, sijazungumza, nataka kuzungumza dunia ijue. Kuna watu walikuja hapo wanataka kuniteka. Wallahi billahi. Kuna watu walikuja hapa jana usiku, wamesimama pale nje. Kumbe waliposimama wao, mimi niko nyuma yao, hawanioni. Haki ya Mungu, mimi niko nyuma yao, gari yangu iko pale, niko nyuma yao. Wanapigiana simu, wanasema ndio tunamfuatilia hapa Mwaipopo. Mimi niko nyuma yake namsikia tu. Nikataka kumzuru, haki ya Mungu. Lakini leo ikasema hapana, acha. Acha. Muda bado. Ukifika tutafanya. Kwa sababu wewe umekuja kunizuru, siwezi kukuacha. Tena nilikuwa na vijana wangu wa ulinzi. Nilikuwa na walinzi wangu hapo nje. Kijana wangu mmoja akasema huyu bwana nimuingie, nimmalize. Nikamwambia acha. Acha. Usimalize, acha. Jamaa yangu mmoja karateka alikuwa nyuma yangu, askari wangu wa kunilinda. Akasema mimi nimalizane naye hapa. Nikamwambia acha. Wallahi na hapa na Mungu nisaidie pale nje jana usiku. Sasa acheni hayo mambo, mtaumia. Mimi sijadili na mtu. Watu wa Chadema ni kweli kabisa kabisa mna mkakati huo. Sasa maneno haya siyasemi mimi. Kazungu, sikiliza, viongozi unajiita wewe kada. Naanza kwanza watu wamsikilize katibu mwenezi na wa itikadi. Anaitwa nani mabwana? Kiongozi. Naomba nimweke mumsikilize.
Chama cha Mapinduzi kimepata taarifa za kuaminika kwamba wenzetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wamefanya vikao vya siri kuhamasisha vurugu kwa kutumia maandamano ambao wanayaratibu.
Ndio.
Sasa sisi kama chama tunapenda kutoa wito kwa Watanzania kwamba wajibu wetu kama Watanzania ni kulinda taifa letu. Amani yetu ndio uhuru wetu. Tusiruhusu itikadi za vyama au makundi ya harakati yakachochea vurugu na kuharibu taswira njema ya taifa letu.
Yakachochea vurugu, yakafanya vurugu.
Sasa taarifa hizi ni taarifa za kuaminika na mmewasikia katika majukwaa ya kisiasa wakizungumza wakisema kwamba watakwenda kuhamasisha maandamano.
Haya, nafikiri tumesikia. Kiongozi anasema huyu ni kiongozi mkubwa katika chama. Ni mwenezi wa CCM. CCM ni chama kikubwa, kiko juu mpaka chini. Ana ripoti za kiintelijensia, ana intelligence yake. Anasema tumepata ripoti za kuaminika, sio za propaganda, za kuaminika. Chadema wanaandaa maandamano ya vurugu, sio ya amani. Watanzania nisikilizeni mnielewe, sio ya amani. Yangekuwa ya amani huyu mwenezi asingesema, yangekuwa na kibali wala asingewaingilia. Lakini ya vurugu, watafanya vurugu, vurugu ikiwemo kuchoma mashule, kuchoma ofisi za serikali, kuchoma vituo vya magari, vituo vya afya, kukata watu vichwa na kujeruhi watu. Wanasema Chadema humu. Huyu ni mwenezi wa CCM anaripoti. Sasa kwa akili ya kawaida, mimi nimsikilize mwenezi au nikusikilize wewe Kazungu unajiita kada wa CCM?
Mimi lazima nimsikilize mwenezi. Sasa nataka tumsikilize msemaji wa jeshi la polisi ambaye anaitwa Misime. Nani? David Misime. Huyu hapa, naomba leo twende kwa data tumsikilize David Misime.
Jeshi la Polisi Tanzania linapenda kuujulisha umma kuwa hali ya usalama nchini kwa ujumla inaendelea kuwa shwari kutokana na ushirikiano mkubwa inaoupata kutoka kwa wananchi pamoja na wadau wengine katika kubaini, kuzuia na kutanzua vitendo vya uhalifu.
Anasema Misime, hali ya nchi ni shwari kwa hivi sasa kutokana na nini?
Pamoja na hali hiyo ya
Na ripoti wanazotoa wananchi wema kwa sababu ya kuzuia vitendo vya uhalifu. Twende tumsikilize Misime.
usalama kuwa nzuri, yapo matukio machache ya kiuhalifu yaliyojitokeza katika maeneo mbalimbali nchini na ambayo yameendelea kushughulikiwa kwa ufanisi mkubwa kwa mujibu wa sheria.
Ngoja tupeleke kidogo mbele.
Fanywa na baadhi ya watu hao ambao awali walikuwa wakihamasishana kufanya maandamano nchini tarehe 7 Julai.
Hawa.
Kutokana na ufuatiliaji unaofanywa na jeshi la polisi kwa saa 24 kupitia mifumo mbalimbali pamoja na kwenye mitandao ya kijamii, imebainika kuwa watu hao wameondoka kwenye ajenda ya kuhamasisha maandamano yasiyozingatia matakwa ya sheria na sasa wanahamasishana kufanya vitendo vya uhalifu.
Nasikia Watanzania.
Miongoni mwa vitendo hivyo ni kuhamasisha kufunga barabara, uchomaji moto wa shule ili kusababisha taharuki kwa wazazi na walezi, kushambulia wananchi, kukata watu vichwa na kuua baadhi ya watu, kuharibu mali za umma na binafsi.
Tosha.
Watu hao pia.
Watanzania mmesikia, huyu ni kamanda. Tunaposema kamanda sio mtu mdogo. Tunaposema kamanda wa polisi si mtu mdogo, sio zuazwa. Kwanza ni mtu aliyesoma, zile nyota kapewa na rais, kaaminiwa na rais, amekaa pale anazungumza habari za kiintelijensia za nchi nzima. Anasema watu hawa ambao ni Chadema wamepanga kufanya vurugu baada ya kushindwa maandamano siku ya tarehe 7 mwezi wa 7. Wachome shule, sawa, wafunge barabara na wachome barabara, sawa, waue watu, waharibu mali za watu. Sasa nakuulizeni Chadema, haya hamyasikii? Haya mtayakataa? Nyinyi wakeleketwa wa Chadema, mbona msemi? Mbona msemi kwamba mambo hayo sisi hatuko huko, tuko hivi na hivi, na hayo maandamano na vurugu si zetu? Mbona msikanushi? Sasa mimi na nyinyi, nani adui wa nchi? Nyinyi mnaotaka kufanya uhalifu au mimi naikataza, naziwia? Mimi naziwia uhalifu na uziwia uhalifu kwa mdomo wangu. Kwa hiyo Bwana Kazungu, wewe unayekuwa unatukana watu, na nitakuweka watu wakusikie ulivyokuwa mtu mjinga, nitakuweka watu wakusikie. Sasa kabla sijamaliza, nataka tuweke tusikilize Chadema wenyewe wakiwa mkoa wa Mbeya juzi wamekiri kwamba mapinduzi yalianzia hapa Mbeya. Naomba msikilize hii clip.
Hakuna kituo Mbeya kilifanyiwa uchaguzi hapa. Mapinduzi ya Mbeya yalianzia hapa Kabwe, wanaume walianza kukiwasha hapa, yakaitika kila sehemu ya Mbeya.
Nafikiri mmesikia. Mnataka ushahidi gani tena? Huyu bwana anasema mapinduzi yalianzia hapa Kabwe, Mbeya. Kwa hiyo hayo mapinduzi kumbe yaliyotaka kufanywa mwanzo ndio haya yanayotaka kuandaliwa tena tarehe 7 mwezi wa 7. Mapinduzi niliyosema sio vurugu, ni mapinduzi. Maandamano yote tunayajua ndugu zangu wa Tanzania, mnakwenda barabarani, hamuharibu mali ya watu, mnaheshimu mali ya watu. Mbona CUF alishawahi kuandamana mara ngapi hapa? Kipindi kile CUF ipo, mbona waliandamana? Sasa nashangaa Watanzania wengi, baadhi, sio wote. Watanzania baadhi ni watu wajinga, hawajui tunachokisema. Na mimi nataka nikwambieni, kwa kuwa mnamuomba Mungu alete gharika la vita, wallahi Mungu ataileta vita. Si mnahitaji vita na mapambano na vurugu?
Mungu ataleta vita. Huyo Heche, huyo Chadema haitoweza kutawala. Utatawala vipi nchi na vita? Sasa msifikiri vita itakavyokuja kwamba IGP, mkuu wa majeshi, sijui Rais Samia, sijui wale watu watabaki kuwa salama, na ikizidi watakodi ndege za kukodi, wataruka, wataondoka. Mauaji yote yatakuwa ni kwangu mimi na wewe. Sasa tumsikilize Kazungu ili niweze kutoa hitimisho, tamko la mwisho. Nataka watu msikilize Kazungu naye anaposema, ili Watanzania wamsikilize wajue kwamba huyu mtu kwanza
Lakini Sheikh Kishki hivi
ni dishi lake inawezekana limeyumba, kwa sababu mtu mwenye akili timamu huwezi kuzungumza mambo kama unaona,
ambapo hata asiyekuwa mwana CCM anajiuliza nawezaje kuingia CCM watu wenyewe ndio wenye akili kama hii.
Huyu ndio kada anasema hata asiyekuwa CCM anajiuliza nawezaje kuingia kwenye CCM kama akili ndio hii.
Tukanisha serikali
Kwa kwanza anaitukana CCM ambayo yeye ndio amevaa bendera yake hapa na anasema yeye ni CCM. Hivi kweli huyo ni kada? Mimi sio CCM, nasema sio CCM wala sio Chadema wala sio Kafu. Mimi ni Mtanzania, natetea taifa. Yeye anasema ni kada wa CCM na amejifunika kanga ya CCM, amevaa shati la CCM kuonesha yeye ni CCM, lakini anaitukana CCM. Anasema watu hawezi kuingia ndani ya CCM, kama chama kibovu kama hiki wataingia wafanye nini? Huyu Chadema na kwanza ni wa Tanzania. Chadema, mkuu wa mkoa, na kuomba kwa heshima mama yetu balozi, mwenyekiti wa Tanga, na kufahamu ni mtu mahiri sana,